15,000 residents in the Tana Delta are facing a major humanitarian crisis after ocean water turned the river Tana salty. Rising water levels have destroyed freshwater sources, affecting farming and fishing, and left locals struggling to access clean water. Many families are now traveling long distances to fetch fresh water as fish stocks continue to decline. Residents say that they have tried using makeshift barriers to block the salty water without success. They are now appealing to both the county and national government to construct a permanent dike to save their livelihoods.
Hiyo changamoto ambayo tunaiona saa hii, hata samaki imepotea, maanake hizi ziwa zetu zimejaa samaki.
Serikali ya Uhuru, waziri alikuwa hapa, Keriako Tobiko alikuwa hapa, tulizungumza hapa, tumeshapata hasara nyingi kwa kufuatana na hii lalo, na kuna dalili ya kwamba hii lalo inafungwa na inavunjika, inafungwa na inavunjika.
Tunakuomba Samoei William Ruto, tafadhali utusaidie, sababu saa hii serikali wetu wa kaunti ya Tana River Meja Godana hataki kutuangalia na jicho. Tunakuomba Baba Ruto, tafadhali.